Kweli hatuna mchezaji tutamkosa, maana Mtibwa tuna wachezaji wengi na kikosi kipana cha vijana wengi na sote twategemeana. So naamini kesho atakayepewa nafasi ya kushiriki kutafuta point tatu ataitendea haki kazi yake.
Shukrani sana mwalimu. Sasa naweza kumkaribisha mchezaji George Chota aje kuungana nasi.
Asante sana.
Wao kama wachezaji wamejiandaaje na saikolojia ikoje kuelekea mchezo wa kesho? George, karibu zungumzia na wanahabari, mmejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho? Karibu sana.
Okay. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji nashukuru maandalizi yameenda vizuri, na kisaikolojia tushakaa sisi kama wachezaji, benchi la ufundi, kila kitu kimeenda sawa. Kikubwa tu kutekeleza yale yote ambayo tumeongea ili kufanya kazi katika mchezo wa kesho.
Maswali kwa mchezaji tafadhali. Karibu.
Ukirejea nyuma, mchezo ambao mlicheza na Simba Sports mlifanya vizuri sana kama wachezaji, mlijituma na mkapata sare mkaambulia mabao. Tutarajie nguvu ya mechi ya Simba kama wachezaji mmerudishie kesho kwa Azam FC.
Sisi sio kwenye mechi ya Simba tu, yaani sisi kila mchezo kwa sasa hivi, kwa sababu ligi inahitaji matokeo sehemu yoyote na timu yote utakayokutana nayo lazima upate matokeo. Kwa hiyo kila mchezo tutaweka hali na morali kubwa ili kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo ambao tunaenda kucheza.
Swali kwa mchezaji.
Naitwa Cosmo Constantino kutokea Global TV. Kama mchezaji, mnavyotazama msimamo wa ligi kuu, lakini pia tunafahamu mmepanda daraja msimu huu baada ya muda mrefu, ni pressure gani mnavyotazama msimamo, lakini pia kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu ili kuendelea kukaa sehemu salama? Wachezaji mnazungumza nini zaidi?
Sisi kama wachezaji tunatambua ligi ni ngumu safari hii. Kwa hiyo kila wakati ambao tukikaa sisi kama wachezaji tunaambizana kwamba kila mechi kwetu inatakiwa tucheze kama fainali, kwa sababu kila mechi tunahitaji matokeo mazuri, hatutaki kuruzi. Kwa hiyo sisi tunagiana morali hali ya kutaka kwenda kupata matokeo kila mechi tunaenda kucheza.
Labda neno lolote kwa mashabiki wa Mtibwa kuelekea mchezo wa kesho.
Kwa mashabiki wa Mtibwa tunawaomba waliokuwepo Dar es Salaam na wale ambao wanakuja kutusapoti kila wakati waendelee kuja. Kupoteza michezo hiyo isha, wasikate tamaa. Sisi tumetia nguvu katika mchezo huu ambao tunataka kesho tuhakikishe tunawarudisha katika hali ya kawaida ya siku zote ambayo tunakuwa nayo.
Shukrani sana George, shukrani sana mwalimu, natakia mchezo mwema kesho dhidi ya Zanzibar. Naam George.
Tunahitaji mechi hii yetu ya Azam zaidi ya mtu yote yule. Hatuna tatizo katika ufungaji, maana tumefunga mabao mpaka saizi, kila mechi tuwafunga. Nafikiri tatizo letu kubwa limekuwa kuacha mabao. Naamini tutatafuta kile ambacho kimekuwa siku zote ndio hali yetu, kutafuta pointi katika kila mechi.